Sasa kingine ambacho nilikuwa nataka niwaambie, ambao ndio information nilionayo so far about Polepole, ni kwamba he's still alive. Hii ni information napewa direct na polisi, wananiambia he's still alive, lakini kaumia. Wanasema Asmofele alitoa 4 days, ametoa 4 days, after 4 days auawe. Na hizo 4 days Asmofele alizotoa ametoa ni kama vile wanasubiri tamko rasmi kwa kutoka kwa Samia. Kwa hiyo kama lisipotoka tamko lingine, waendelee na ili tamko lake yeye, lakini wanaye wanaangalia kwanza upepo, wanaangalia reaction za wananchi zitakuwaje, wamwachie au wamuue, wanaangalia reaction. Lakini Samia anaye Polepole anamshikia Polepole. Sasa hivi Samia ndo, yaani dakika hii tunavyoongea, Samia ndo Mungu wa Polepole, yeye ndo anaweza kuzima switch. Sasa hivi wanasubiria Samia awaambie uweni huo.
Hi guys, nimeona sasa hivi Samia kamtuma IGP aje kutishia kifo, aje kuwatishia wananchi kifo. Mnakumbuka nilipotangaza haya maandamano niliwaambieni watakuja na vitisho vyote, lakini sikutegemea kuja yani ile upfront kwamba tutawaua. Hapo ndo mjue jinsi gani hawa watu wamejilimbikizia mali. Yule katumwa na Samia, huyo nani IGP katumwa na Samia, kwa sababu Samia sasa hivi anaogopa, anaogopa mimali yake aliyojilimbikizia yeye na watu wake, alafu nchi nzima haimtaki, inabidi ashikilie nchi kinguvu. Sasa sikilizeni, niwaambie kitu wa Tanzania. Kila Mtanzania akitoka ndani tarehe 29 Oktoba, kila Mtanzania akiingia barabarani, hakuna polisi wa kuzuia, hakuna polisi wa kuua wananchi wote. Yaani hata na jeshi lijitoe akili likamsaidia, hakuna jeshi la kuua wananchi kiasi. Yani wakishaua watu then baada ya hapo kodi wanapata wapi? Analipa kodi nani? Hawawezi. Cha msingi ni kwamba kila mtu atoke ndani hiyo siku, kila mtu, hakuna kutegea. Wakitoka watu kidogo, hawa wanaenda kuuawa, wanaenda kuumizwa, wanaenda kufungwa, lakini kila mtu akitoka ndani, kila mtu akitoka ndani, kesho yake. Kumbukeni mwaka jana kwa kuna ile issue Asia kule ya yule mama yule, nchi gani ile? Sri Lanka eh? Alafu mama alikuwa kama Samia na maushungi yake, lakini roho mbaya kama Samia, fisadi kama Samia. Wananchi walikuwa wakitaka tu kuandamana, anatuma polisi, wananchi wanaumizwa. Mwaka jana ikawaje? Walitoka nchi nzima, walienda mpaka Ikulu, waliingia mpaka Ikulu, mpaka chumbani kwake alipokuwa analala yule mama, zile video hamkuona? Au waliingia mpaka Ikulu na polisi walishindwa eh? Sasa hivi yule mama yupo, kakimbilia sijui nchi gani. Kwa hiyo msitishike na vitisho. Cha maana, yani siri yetu ya mafanikio ya kuwashinda Samia na huyo murilo wake ni kila mtu atoke ndani. Siri ya mafanikio ya maandamano ni namba, idadi ya watu. Alafu kingine niwaambieni nyinyi polisi, msimsikilize IGP mwenzenu ana mabilioni, nishai kuposti hapa, anapewa, anakula nao CCM, ana mabilioni, ana maapartment, nishai kuposti bank statement zake hapa eh, ana maapartment, ana manini. Nyinyi kama CCM wanataka muwafanyie kazi yao ya kuua watu, waambieni na nyinyi kila polisi Tanzania muingiziwe bilioni 1 kwenye akaunti eh, na nyinyi
Tunawasapoti kwenye ishu ya kumng'oa ukimama. Nchi nzima inawasapoti, nchi nzima haimtaki huyo mama, zaidi ya hao wasanii wake 10 aliowatengeneza aliowapa hela. Nchi nzima haimtaki. Tunawasapoti kumng'oa, kumweka mgombea mwingine. You have our full support, ila na sisi mtu support reforms. Are you ready? Are you ready? Na sisi mtu support uchaguzi wa haki. Mmetaka kumng'oa kimama, mtajijua, tutawasapoti sisi wenyewe. Hatumtaki mpaka tumtaki tena, hatumtaki tena kwa sababu za msingi. Anatuingiza kwenye matatizo. Trilioni 30 kachukua ndani ya miaka 3, kaenda kujitajirisha yeye na watu wake eh? Viongozi wake kina Bashite tunamuonesha ufisadi wanaofanya, hawagusi afanye yeye.
Yaani Samia kaamua kudestroy nchi, yaani kudestroy kuliko yeye aiachie, kuliko yeye awapeni haki. Yaani mara mia adestroy uchumi, alete machafuko, alete nini, lakini sio yeye kutoa haki. Lakini tarehe 29 tunachukua nchi, tunaenda kuitengeneza upya. Yaani ni hivi, Samia na Kikwete wako tayari kwa lolote, yani watoe hela zote, waprinti, waharibu uchumi, waharibu yani amani ya nchi. Wako tayari kuharibu amani ya nchi, ila sio wawapeni nyinyi haki ya kuchagua bunge mnalotaka, chama mnachotaka, rais mnayemtaka. Wao ndio wamejitoa hivyo, inabidi na sisi tujitoe hivyo. Tarehe 29. Hi guys, kama mtakumbuka kwenye ile post yangu ya jana, ile post ambayo watu wamepanga mstari wanalipwa 10,000 10,000 kuingia kwenye mkutano wa Samia. Ile post kwenye caption niliandika nikasema hizi ni kodi za Watanzania, Samia anachota analipia nyomi lake. Sasa baadaye post imefuatwa na watu wa BOT. Wananiambia, Mange, you think anachota tu hazina anafanya hii? Ananiambia hazina hakuna hela. Wamegawana, wamekula hela zote, wamegawana. Anaambia kinachofanyika sasa hivi tuna print hela. Tuna print hela kwa makontena. Sasa hivi tuna print hela kwa makontena, kwa makontena kwa ajili ya kulipa watu kwenda kwenye mikutano na kwa ajili ya kuzuia maandamano ya tarehe 29. Mnaambiwa anaenda kutumia matrilioni kwa ajili ya kuzuia maandamano. Yote wana print. Wana print, they are just printing. They are just printing money. So kuna Mtanzania atajiuliza effect ya hii, yani yeye inamhusu nini hii ya kuprint hela? Ni kwamba inaenda kuleta inflation ya kihistoria Tanzania. Hii print unayoifanya. Inflation. Inflation kwa Kiswahili yani hela Tanzania inaenda kupoteza thamani yote kwa sababu ya hii printing unayoifanya. Kama ulikuwa unanunua soda kwa shilingi 1000, baada ya huu uchafuzi, maana sio uchaguzi, uchafuzi wa Tanzania, hapa tunapoongea sasa hivi, Abduli mtoto wa Samia yupo Dubai. Yupo Dubai, kuna dili lingine linaenda kufanywa la kuuza nchi. Kwa hiyo Samia kamtuma mtoto wake Abduli yuko Dubai. Yuko Dubai na nani? Yaani hapa na posti Abduli yuko Dubai. Anauza tena nchi. Abduli yuko na nani? Yuko na Samir. Samir Mwindi, mtoto wa mwenye Shoppers. Okay? Huyu ndo anayetumika na kina Abdul na Samia kwenye madili mengi ya serikali yapo kwenye jina lake. Yaani Mwindi siku akiamua kama vile kuwapiga wale, yani kama kuwageuka, kuwaibia, yani huyu anakimbia na kila kitu sababu ndo jina lake liko pale kwenye vitu vingi. Huyu Samir ndo pia mwenye dili la kibali cha sukari Tanzania anacho Samir. Huyu Samir yuko Dubai. Kwa kibali cha kuleta sukari Tanzania anacho Abduli, anacho mama mwenyewe kupitia huyu Samir. Unaona, huyu Samir yuko Dubai, ni best friend hivi na Abdul wako Dubai sasa hivi wanafanya dili lingine la kuuza nchi. Unaona? Sasa huyu Samir aliupataje huu closeness na Abdul hivi? Huyu Samir kwanza mwanzo alikuwa very close na Lugumi, walikuwa hivi mabest na Lugumi. Samir akamrekodi Lugumi. Lugumi si unamjua, talk talk too much. Anaongea sana. Akamrekodi Lugumi anamsema kimama vibaya. Anaongea yule mama. Naona yani aliongea maneno mabaya yani. Unaona? Yule Muhindi kumbe anarekodi sababu anataka yeye awe kule. Unaona? Karekodi kapeleka kampelekea Abdul, Abdul kampelekea mamake. Ndio Lugumi alipopigwa chini na yule mama. Ndio Lugumi walipoachana na yule mama, hela zake zingine hajalipwa na hatalipwa tena. Sababu ya ile voice note. Yaani kama Umi alivyorekodiwa ndio alivyofanywa na yule. Sasa yani ni hivi, maadili mengi ya hiyo nchi yako kwenye majina ya huyu Samir. Wanaweka kina Abduli na huyu Samir. Hata ile dili la airport niliwaambia, huyu Samir, Abduli yuko pale, yuko kwa jina la Samir. Unaona? Mnaelewa? Anyway, cha maana zaidi nituko ambacho nataka kusema ni kwamba hela zote zinazoibiwa Tanzania ziko Dubai. Kina Abduli zote hela wanapeleka Dubai. Wana majumba milioni 16 ama nini.
Hela yote ya Tanzania inayoibiwa iko Dubai. Siku nchi ikikombolewa, serikali ya Tanzania lazima mdili na serikali ya UAE kuzipata mali. Mali ziko Dubai, hela ya nchi iko Dubai, yote inayoibiwa haiko Tanzania. Wanaichukua kina Abduli, kina Kimama, wanaipeka Dubai. Yaani hela zote za wanyonge wa Tanzania ziko Dubai. Serikali ya UAE.
Ani walioenda kumkamata Polepole ni mapolisi 10. Katika hao mapolisi 10, juzi Abduli katoa milioni 50. Milioni 50 kampa Mafere awape polisi hao asante waliofanya kazi vizuri kumkamata Polepole. Polepole ametolewa pale, wanasindikiza huo msafara kama saa 7 na kitu, saa 7 kama dakika 2 usiku. Anayejua Mafere, Muliro wanajua alipo na alikowekwa Polepole ni Kigamboni, palalindwa na polisi, sio hao polisi wa kawaida. Nitaangalia kwa sababu nilikuwa naandika kila kitu. Wanamsubiri Samia aje aongee nao, atoe tamko. Na birthday ya Kikwete, Polepole amepelekewa keki, anaambiwa kula ni birthday ya bwana wako ambaye ulikuwa unamtukana kwamba atauliwa. Bwana wako ni birthday yako, kula keki hii ya mwisho. Anabonda bonda.